Karibuni katika mwendelezo wa masomo yetu ya asubuhi kutoka katika kitabu cha Maisha Yangu Leo, Juni 6. Watu wenye furaha zaidi duniani. Heri watu wenye hali hiyo. Heri watu wenye Bwana kuwa Mungu wao. Zaburi 114 mstari wa 15. Kama unataka furaha na amani katika yote unayofanya, unapaswa kufanya kila kitu kwa utukufu wa Mungu. Kama unataka kuwa na amani moyoni mwako, unapaswa kutafuta kwa bidii kuiga maisha ya Kristo. Basi hakutakuwa na haja ya kutafuta furaha au kutafuta raha kwa kukumbatia kiburi na anasa ya dunia hii. Utakuwa na utulivu na furaha kwa kufanya mambo sahihi ambayo kamwe huwezi kupata kwa kufanya mambo mabaya. Yesu alichukua asili ya mwanadamu kupitia hatua za ukuaji kama mtoto mchanga, mtoto mdogo na kijana, ili ajue namna ya kuwahurumia wote na kuacha kielelezo kwa watoto na vijana wote. Anayajua majaribu na udhaifu wa watoto. Kwa upendo wake amefungua bubujiko la raha na furaha kwa roho inayomtumaini yeye. Kwa kutafuta kumheshimu Kristo na kufuata mfano wake, watoto na vijana wanaweza kuwa na furaha ya kweli. Wanaweza kuhisi wajibu wao wa kufanya kazi na Yesu katika mpango mkubwa wa kuokoa roho. Kama vijana watahisi wajibu wao mbele za Mungu, watainuliwa juu ya kila kitu ambacho ni duni na cha ubinafsi na kisicho safi. Maisha kwa watu wa namna hiyo yatakuwa na umuhimu kubwa sana. Watagundua kwamba wana kitu kikubwa na kizuri cha kuishi kwa ajili yake. Hii itakuwa na ushawishi kwa vijana kuwafanya wawe na bidii, wenye furaha na imani na imara kwa katika mizigo yote, kukata tamaa na taabu za maisha, kama ilivyokuwa mfano wao mtakatifu. Nawasihi wakati wote kujenga tabia ya kuwajibika kwa Mungu. Dhamiri kwamba unafanya mambo ambayo Mungu anaweza kuyakubali itakufanya kuwa imara katika uwezo wake, na kwa kuiga mfano kama yeye unaweza kuongezeka hekima na kumpendeza Mungu na wanadamu. Wale ambao katika kila kitu wanafanya Mungu kuwa wa kwanza na wa mwisho na bora kabisa ndio wenye furaha kabisa duniani. Mungu akubariki. Nawe unapochagua leo kuwa mtu mwenye furaha kabisa kwa kumweka Mungu kwanza na wa mwisho na bora zaidi kuliko kitu chochote katika maisha yako. Mungu akubariki.